Uzuri wa jambo lolote katika maisha, mwanzo wake lazima uwe mbaya, kwa sababu ili nuru ipate kung'aa na kuonekana, lazima iwe katika kiza.
Ulikuwa unaongea na yule mshamba?
Nilikuwa namuelekeza tu vile anapojitenga sio sawa.
Unamwelekeza kuhusu nini?
Mimi sio mshamba rafiki yangu. Wewe unajikuta naye rafiki yangu.
Kisichokuhusu achana nacho, umenielewa?
Alafu hujui kilichonileta humu ndani.
Uliza jela nzima hiyo wananijua vizuri.
Yaani hapa ndo umefika.
Wewe unisumbui lolote wala chochote.
Hiki kinyesi lazima kikuchafue. Nimesikia maneno yote unamwambia yeye.
Wewe unasemaje?
Mimi nataka unavyotaka wewe.
Msafi amefariki.
Nani kafa?
Unasemaje afande?
Short and clear. Kwa nini umeua?
Naomba uniamini sijaua Shedrack.
Unanificha.
Mimi naonea watu. Nione hata maiti yake.
Mwili wa Msafi umekwisha fukiwa.
Chemba huko anapopajua yeye na Ilati huko.
Mimi nadhani pana lazima kufukua hapa tuweze kujua kweli kwamba aliyezikwa hapa ni Msafi au sio Msafi.
Hapa ndiko mahala ambako umemfukia Msafi.
Msafi atarudi tu.
Kunyangisa jaribu.
Kitendo cha kumrudisha Msafi.
Binafsi hata mimi imenishangaza sana.
Sichukulie poa, unaona mimi naenda mjini na rudi kijijini.
Huko nje ndugu wamechechama.
Kwa nini umekuja humu ndani Shedrack?
Nimeyafanya haya kwenye majukumu yangu ya kazi.
Yaani hapa kila kitu kimeisha, si ndio?
Kwa uwezo wa Mungu.
Tutaona.
Tauponza.
Mwanao kaja na swala jipya kabisa.
Swala gani tena?
Hauna makosa kwenye hilo.
Hata mimi na Ilati amenitesa.
Wewe ni mwanaume gani ambaye huna huruma?
Sijajua amepata wapi ujasiri huu.
Tunatoa uchawi kwa kunyoa.
Wewe mzee pilot wewe.
Huyu wa kwetu kuanzia sasa.
Taarifa zao zote ninazo
hapa. Atakuwa kadunda.
Anataka kutuingia maungoni.
Tutamshughulikia.
Na tumle nyama.
Tupate shida.
Tumtafune.
Simba we kunguluma simba kulya muno.
Yani udikuyu naimba we hadikuyu naimba.
Uchawi.
Twende ndani.
Unalindia nini wewe? Umesoka kuishi duniani eh?
Mimi nilikuwa Chief Kingalu mwanabanzi.
Kamla nyama tukunyangiza.
Nikadudumizi ujue.
Mwenyewe unaongea kabisa kama unatafuna murenda vile.
Na waandalia makaburi yao.
Isije ukawa unakataa Jumali, unakubali Ali Juma.
Wakati Jumali na Ali Juma wote ni wale wale.
Tangu tuzaliwe tuje kurumbana hivi.
Cheki na kima ujue.
Ah!
Oya sio kweli.
Tujue tuyamalizie ndani.
Mimi ndo sifa kusikia mwingine wa mchongo.
Asante kwa majibu yako.
Sio maji ya shingo, haya ni maji ya pua.
Unaongea nini? Mimi sielewi.
Brighton umejua kunizalilisha.
Mtazama sauti yako inaenda juu.
Nyongo ishachafuka, naanzaje kuwa na sauti ya chini?
Mtu ni sumu.
Mimi yule rafiki yangu tu.
Hakuna urafiki wa mbuzi na chui.
Upo?
Basi ni wa mashaka sana.
That's all.
Neno lako halipingwi.
Sitaki tena kusikia upumbavu wako.
Umeelewa?
Tena watangazie na mataifa yote kwamba Shedrack anaoa tena. Sasa wewe unaondoka kwenda wapi?
Nasubiri nini nyumbani kwetu hapa?
Shemeji.
Mimi na wewe shemeji tushamalizaga kitambo yani.
Naomba unielewe.
Yaani mpaka nahisi kama sio akili yako.
Toka nilipotoka hadi hapa nilipo, si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo, shokota makopo shokota siso, paka ule msoto ndo upate diko.
Beautiful thing I see, God is good I say, Mungu ni fundi we.
Waliishi katika zama na mitazamo hasi. Waliamini kuwarithisha watoto kilimo pamoja na kuwafanyisha kazi ni kitu bora Na kuisahau kabisa elimu pamoja na malezi bora.
Kaka, natumai uko salama, unaendelea vizuri. Mi pia huku niko mzima na buheri wa afya. Wajomba wako pia wako salama. Ila kaka, lengo kubwa langu kuandika hii barua ni kukueleza masaibu ambayo yananikumba huku kakangu.
Sasa kuweka michumvi namna hii, mimi nimekuwa ng'ombe. Sasa
Kuna nini?
Kisa nimezidisha chumvi kwa mboga.
umeshaanza kunipanda kichwani.
Basi angalau tuachie hata pesa ya mboga, watakula ugali na nini?
Mama na.
Huko sirudi, huko sirudi, hata niua.
Mimi naitwa Ayubu. Ni mwalimu wake na binti yako Marcelina. Nahitaji binti yako aweze kufika shule.
Umemlea wewe mpaka anafika umri huu. Mbona amwachukui wakati ananyonya? Sasa umri huu nimemlea mimi. Na kama elimu atapata kwangu. Nasema ondoka, sitaki kuona nyumbani kwangu.
Mtoto mdogo umemwachia shule ili aende mjini kufanya kazi.
Sasa mtu kufanya kazi kuna ubaya gani?
Hii dunia sio mbaya, ila walimwengu wake ndo wabaya. Walimwengu wanatisha, vitu wanavyofanya vinatisha. Visa visasi we, mauaji we, usoni wako safi, mioyoni ni makatili.